Baada ya mchezo kutamatika huko nchini Misri kati ya Al Ahly dhidi ya Young Africans kutoka nchini Tanzania, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Niko na mchambuzi wa soka Hamis Kabwe, mpamu ama mbukuzi wa soka unaweza ukamuita hivyo, akiwa amekula kepu yake akizungusha kwa nyuma unyama fulani. Hamis Kabwe, uko vizuri?
Ah, nipo vizuri kaka.
Uko poa kabisa?
Ah, unyama sana, si umenielewa, nimeng'aa au vipi mwanangu?
Unawaka.
Siku zote watu washanzoea na kipara tu kila siku. Nimeweka mkofia nini fresh mwanangu.
Ndio.
Nimewaka eh?
Umewaka vibaya mno.
Ko vizuri mwanangu.
Bana, Waswahili wanasema mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hilo halizuii sisi kuzungumza ya kimichezo. Young Africans amepokea kichapo cha chuma 2-0, chapati 2-0. Vyovyote uitavyo ni sahihi. Ubora wa Yanga ulikuwa wapi? Madhaifu yake yalikuwa wapi? Ahly wamezidi wapi Young Africans mpaka wakaibamiza chuma 2-0?
Kwanza Al Ahly ni bora kuliko Young Africans. Ukitoa madhaifu yalikuwa wapi, sijui nini kilienda wapi. Al Ahly ni bora kuliko Young Africans. Al Ahly ni klabu namba 1 barani Afrika. So obviously Young Africans alikuwa anaenda kukutana na mechi ngumu. Mechi ambayo hata ukimuuliza shabiki wa Young Africans lazima akujibu ya kwamba game ilikuwa ni ngumu.
Ngumu.
Yeah, of course, na wanafahamu uzuri wa Tanzania, wanajua mpira. Huwezi kuwadanganya. Kwa hiyo Young Africans alikutana na mchezo mgumu ambao kiuhalisia kwangu mimi nafikiri ilikuwa ni sahihi yeye kupoteza, kwa sababu kwanza kirecords Young Africans ni kibonde mbele ya Al Ahly.
Hakika, hakika.
Ni kibonde. Hii ni mechi ya tisa.
Ya 10, ya 9, ya 10 kabla.
Mechi ya tisa.
Ya 9.
Hapana, no, mechi ya tisa.
Yes, ilikuwa 8 ya.
Zilikuwa 8. Mechi ya tisa. Young Africans kwenye mechi 9 zote alizocheza ugenini pale Misri alipoteza. Kwa hiyo Young Africans ni kibonde ya Al Ahly, kwa sababu kwenye mechi 8 kabla ya mechi ya leo alikuwa ameshapoteza mechi 5.
Wa Ahly.
Hii ni mechi ya 6 mbele ya Al Ahly. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu Young Africans kuweza kutoboa licha ya kikosi bora, kikosi kizuri walichokuwa nacho Young Africans, lakini tukiwa wa kweli kabisa, tukiwa wa kweli, bado Young Africans ni underdog mbele ya nani? Mbele ya Al Ahly. Wapi ambapo walifeli Young Africans?
Ndio.
Young Africans hawakufeli, ila walizidiwa ubora uwanjani.
Young Africans.
Kivipi? Hawakufeli, ila walizidiwa ubora uwanjani.
Ubora uwanjani.
Mwalimu Pedro Gonçalves approach yake ilikuwa sahihi kabisa. Ameanza na mabeki watatu, mawingbaki wawili, mshambuliaji mmoja pamoja na viungo washambuliaji wawili. Lakini hao viungo washambuliaji wana sifa ya kukaba. Umeona? Kidogo Allan Okello yuko 50-50. Umeona? Lakini ukimwangalia Max Nzengeli alianza kama kiungo mshambuliaji, ana sifa ya kukaba. Ni mtu ambaye anakuja kuisaidia timu kuanzia nyuma. Na nafikiri hata kwenye mechi ya leo kama Young Africans wangepata chochote kitu, credit kubwa ilikuwa inaenda kwake yeye, kwa sababu kuna muda alikuwa anashuka chini kuja kuchukua mipira, ana drive team, kafanya attempts mbili ambazo kama angekuwa clinical enough angeweza kufunga goli hata moja. Kwa hiyo leo alikuwa katika kiwango bora sana. Lakini Young Africans walicheza kwa discipline kuweza kuwazuia Al Ahly kuwafungua kirahisi sana, kwa sababu Mwalimu Pedro Gonçalves anajua ukipishana na Al Ahly kwa ubora wao mchezaji mmoja mmoja lazima watakuadhibu. Kwa alianza na mabeki watatu, ma wing back, ili kutengeneza faida ya idadi kwenye eneo lao la ulinzi. Kwa sababu wakiwa wanazuia wanakuwa na watu watatu, watu wawili pembeni, jumla wanakuwa watu watano. Alafu katikati mwa uwanja akamweka Mohamed Damaro Kamara ambaye ni kiasilia defensive midfielder pamoja na Duke Abuya ambaye kiasilia ni holding midfielder, licha kwamba ana sifa ya kucheza kama attacking midfielder. So akija kurudi chini wanatengeneza idadi ya watu 7 kwenye eneo lao. Alafu njoo muongeze Maxi Mpia Nzengeli. Kwenye eneo la ushambuliaji na kiungo cha ushambuliaji wanabaki na watu wawili, Depo pamoja na Allan Okello. Kwa hiyo wakawa isolated, Depo pamoja na Allan Okello. Mipira mingi ambayo ilikuwa inapigwa na Young Africans baada ya kuokoa mashambulizi ya Al Ahly, kirahisi kabisa Yasir Anafi pamoja na Yasin Marei walikuwa wanaicheza kirahisi kabisa. Kwa hiyo Young Africans wakawa hawana huo hatari. Sasa ni ngumu kuweza kucheza na timu ambayo inazuia muda wote. Nini ambacho Jess Thorup alikifanya, kocha wa Al Ahly? Aliona kabisa Kuwafungua kwenye open play Young Africans itakuwa ni ngumu kutokana na idadi kubwa ya watu waliojaza kwenye box lao. Nifanyeje? Moja kati ya tatizo linalotusumbua timu zetu nyingi sana sisi wa Tanzania ni mipira ya cross. Bora vizuri, eh?
Ndio.
Aerial balls. Aerial balls kama umefuatilia timu zetu zinafungwa sana mpira namna hiyo.
Ndio.
Kwa sikushangaa cross iliyopigwa na Mohamed Hani kichwa namna hiyo, alafu Mohamed Trezeguet kirahisi kabisa akafunga, akapiga kichwa akafunga dakika za mwisho kabisa.
Akaitosi ya.
Kama Young Africans wangeenda angalau wakiwa bila bila na Al Ahly, pressure ingekuwa kubwa, lakini waliweza kutumia hiyo mipira ya juu kirahisi kabisa kuwafunga Young Africans, na mwisho wa siku sasa wakaifungua kodi na kumuuliza swali gumu Pedro Gonçalves, kumuuliza swali gumu Pedro Gonçalves ya kwamba bwana, wewe ulijaza idadi kubwa ya mabeki, ulijaza idadi kubwa ya watu kwenye eneo lako la katikati mwa uwanja, ukawa unatuuliza swali gumu la kwamba tupite wapi.
Ndio kubwa.
Tumejaribu kupita pembeni ikawa ni ngumu, wajaribu kumtumia sana Mohamed Trezeguet, wajaribu kumtumia sana bwana mdogo Imam Ashuri kwa ajili ya kuitanua defense ya Young Africans, lakini ikawa ngumu. Akajaribu pia kupenetrate katikati, ambaye leo alikuwa na kiwango kizuri sana Imam Ashuri, kiwango kizuri mno, akajaribu kupenetrate katikati, lakini bado ikawa ni ngumu sana. Lakini mwisho wa siku wakaamua kutumia cross, wakaifungua kodi. Swali likabaki sasa kwa Pedro Gonçalves, utatoka kwenye eneo lako kuja kutushambulia na wewe upate goli, kwa sababu wote tuna alama 4-4. Sio vizuri eh? Sasa sisi tukishakufunga wewe, tukishinda hii mechi tutakuwa na alama 7. Utatoka kwenye eneo lako kuja kutushambulia ama utabaki kucheza kwa discipline kwenye eneo lako? Alichokifanya Pedro Gonçalves, akamjibu Jesse Torap kwa maana ya kwamba bwana, mimi nitafanya nini? Nitafunguka. Na kweli akafanya sabu za baadhi ya watu ambao ni defensive minded, akaingiza watu ambao wana sifa tofauti. Kwa mfano sabu ya mtu kama Mohamed Damaro Kamara ambaye tayari alikuwa shapata kadi ya njano, akamuingiza Mudathir Yahya ambaye kisifa ni box to box midfielder. Kwa tarehe hapo kuna kitu kimepungua. Sibula vizuri eh? Lakini kama haitoshi pia akamtoa bwana mdogo Israel Patrick Mwenda, akamuingiza Pacome Zouzoua. Alafu akamsogeza Dickson Job kuja kucheza kama fullback wa kulia. Akacheza sasa na mabeki wanne. Lengo na madhumuni ni kuwatumia Pacome Zouzoua, Allan Okello na Max Nzengeli kwenye eneo la katikati mwa uwanja kuurahisisha mchezo ili kuweza kuuliza maswali magumu Al Ahly ili na wao waweze kupata goli. Lakini ni kama vile umemkabidhi kisu chinja chinja. Sibula vizuri eh?
Ndio.
Ndicho ambacho alichokifanya Young Africans. Wakakabidhi kisu kwa Al Ahly ili kuweza kabisa kuimaliza mechi. Na hata ukiangalia aina ya goli ambalo limefungwa na Al Ahly, kulikuwa kuna makosa mengi sana ya kiuchezaji. Yalianzia pia kwa Mudathir Yahya kupoteza pasi nyingi kirahisi kabisa. Imam Ashuri, angalia pasi ambayo aliiua kwa mtu kama Mahamudu Trezeguet. Alafu namna ambavyo Mahamudu Trezeguet alivyomchambua Djigui Diarra kwenye engo ngumu ambayo kiuhalisia ilikuwa ni ngumu kwa Djigui Diarra kuweza kuufuata. Kuanzia hapo Al Ahly wakawa wanapiga hodi kila mara kwenye lango la Young Africans. Isingekuwa wao kutokuwa na utulivu Al Ahly, sasa hizi tungekuwa tunazungumzia Young Africans wamepigwa chuma 4, Young Africans wamepigwa chuma 5, Young Africans wamepigwa chuma 3. Nafasi mbili za wazi walizikosa ya Glansa nakumbuka na Mahamudu Trezeguet. Lakini mara mbili Imam Ashuri ameingia kwenye box. Kama angetulia vizuri, angepiga pasi vizuri na kuwapigia pasi watu sahihi zaidi, zaidi tungekuwa tunazungumza kitu kingine. Kwa hiyo kwangu mimi ukiangalia kwa mchezo mzima Young Africans wamezidiwa ubora, na hiyo ipo wazi. Al Ahly ni bora kuliko Young Africans. Young Africans ni kibonde wa Al Ahly kwenye mechi 9, kapoteza mechi 6, kasare mechi 2, kashinda mechi 1 over.
Tuzungumzie kwa upande pia Young Africans. Tumeona Pacome Zouzoua akianzia bench. Kwa wewe ilikuwa ni sahihi mwalimu Pedro Gonçalves kuhakikisha kwamba anamwanzisha mchezaji tegemezi kama Pacome Zouzoua bench, ama kutokana na mbinu ambazo labda alikuwa anataka kuzitimiza kwa kipindi cha kwanza alikuwa ni sahihi?
Sometimes makocha wana complicate vitu. Makocha wana complicate vitu. Simula vizuri.
Ndio.
Ukiniuliza mimi kati ya Allan Okello na Pacome Zouzoua, nani alipaswa kuanza kwenye mchezo huu?
Wa Al Ahly na Young Africans, mimi nitakujibu Pacome Zouzoua miaka 200. Kwa nini? Kwa sababu Pacome Zouzoua ndio mchezaji hatari zaidi kwenye kikosi cha Young Africans. Yes, unataka kushambulia kwa counter attack. Unahitaji kuwa na huyo best player wako ambaye ana uwezo wa kuwachukua watu wawili, watu watatu, akawapunguza, akawapa nafasi viungo washambuliaji wengine kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kuweza kufunga. Sio vizuri. Lakini kwa Allan Okello, hata kama ana kipaji kiasi gani, mimi namkubali, ni mchezaji mzuri, lakini daraja la Pacome Zouzoua, tukiwa wa kweli, hajalifikia. Sijui labda kuna ripoti labda ya madaktari Pacome labda hakuwa fiti kuanza mchezo wa leo, labda alikuwa anaumwa, sijui. Ila binafsi kama alikuwa ni mzima wa afya, nafikiri mwalimu amewakosea wanayanga kuanza na Allan Okello alafu Pacome Zouzoua kuanzia benchi. Mimi sidhani kama alipaswa kuanza Allan Okello alafu Pacome Zouzoua akaanzia benchi, hata kama ni mchezaji mzuri kiasi gani. Guys, Pacome Zouzoua ni one of the best player ambayo Young Africans wanapaswa kulingana naye. Sasa wewe fikiria kwa namna ambavyo alivyokuwa anafanya Max Nzengeli, alafu Pacome Zouzoua na yeye yuko ndani ya uwanja, unafikiri kungekuwa kuna hali gani? Pengine Al Ahly wangepata wakati mgumu sana, kwa sababu huyu ni mtu ambaye hata kwenye mechi za mwaka juzi nafikiri ile ilikuwa ni mwaka juzi, umeone aliwasumbua sana na kabisa, yani kuanzia ndani humo aliwafunga goli kwa maana ya Benjamin Mkapa, lakini hata kule Cairo nakumbuka mpaka zikaja attempt za kuwa wanamtaka sababu vizuri, tetesi zilikuwa nyingi sana, umeona, lakini mwisho wa siku akabaki Young Africans na daraja lake liko pale.
Nje ndani
So binafsi kwangu mimi nafikiri kwa Watanzania wapenda mpira, nafikiri mwalimu ametukosea. Kitendo cha kumwonyesha Pacome Zouzoua benchi, best player in Africans, haikuwa chaguo sahihi.
Kwako wewe, pia tukisema to rate sasa in general performance wise ya Young Africans, ukiachilia ambalo umesema kwamba wamezidiwa quality na Al Ahly, tuzungumzie performance wise Young Africans ambayo imeingiza maingizo mapya mengi na wameanza kuwatumia wachezaji. Wewe unaiona wapi katika mashindano haya, namna ambavyo ya group lao limejitenga mpaka sasa?
Yanga ukitoa ile klabu bingwa kibongo bongo, Young Africans ni timu bora. Yani ni timu bora kabisa. Uoni kwamba kama kuna mapungufu hayo ya kusema kwamba Young Africans labda wanaweza wakawa ni vibonde kwenye ligi kuu Tanzania bara. Uoni. Nimemwangalia Depu vizuri, wamemsajili mshambuliaji mzuri sana Depu. Anagongana sana na mabeki. Kwa mfano kama mechi ya leo, umeona alikuwa anagongana sana na kina Yasser Ranef kwa sababu kiuhalisia kabisa kabisa, kwa sababu alikuwa isolated.
Umeona leo akitimiza majukumu yake sahihi kabisa. Kwa namna gani Kabwe? Pengine wengine hawakuona pia.
Alikuwa isolated kaka, kwa sababu tuongee ukweli, muda mwingi wa mchezo Depu ilibidi awe anagongana zaidi na mabeki kuliko kuletewa mipira. Na alipokuwa akiletewa mipira unaona kuna vitu sahihi anafanya. Kwa mfano nafasi aliyoikosa Maxi Mpia Nzengeli ambaye alipiga shuti, Mustafa Shoberi akaicheza. Unaikumbuka? Unajua pasi ilitoka kwa nani? Ilitoka kwa Depu. Depu aliua mpira akageuka akamwekea Max Nzengeli pasi. Sio vizuri. Max Nzengeli akapiga, Mustafa Shoberi akafanya nini?
Akacheza.
Akacheza. Ndio aina ya washambuliaji wa kisasa wanapaswa kuwa hivyo. Na hata ukiangalia namna ambavyo walivyokuwa wanasumbuana na wale mabeki, kuna muda wakina Yasser Ranef walikuwa hawatoki kwa sababu wanahofia uwezo wake. Ana uwezo wa kulinki mashambulizi, ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo mimi naamini wa kufunga. Ndio maana mwalimu leo akaopti kuanza naye mbele ya Prince Dube. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa wachezaji wapya walioingia, Depu, Okello, kuna kitu kikubwa sana watakiongeza, lakini haikuwa sahihi, narudia tena, haikuwa sahihi. Na sikubaliani na mwalimu, naheshimu taaluma yake. Kuanza na Allan Okello, Pacome Zouzoua akaanzia benchi. Hata kama ni mchezaji mzuri kiasi gani, ameongeza quality kiasi gani, kwangu mimi sikubaliani. Ila kwa Depu kuanza naye, yes, kwangu mimi nafikiri ilikuwa sahihi kabisa kabisa.
Ilikuwa sahihi.
Ilikuwa sahihi, lakini Depu ndio hivyo, kakutana na mlima mrefu. Mabeki wa Al Ahly kaka mkubwa, lazima ujipange. Kama ukiwa mshambuliaji wa kawaida kawaida huwezi kucheza nao. Na hata kama ukiwa mshambuliaji mzuri kaka mkubwa, ni ngumu kuweza kutoboa, haswa kwenye mechi kama hii ambayo wanaitaka. Ni ngumu kuweza kutoboa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Al Ahly ni timu bora mbele ya Young Africans, hata wanayanga wanalijua hilo kaka.
Wanapaswa kushangilia kwa performance ya timu yao.
Nafikiri wanayanga hawapaswi kuumia. Hawapaswi kuumia.
10.
Zaidi zaidi wanapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu hawajafungwa magoli mengi. Wanapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu quality imekaa pale Al Ahly. Kaka, kuna muda zilikuwa zinapigwa pasi mbili tatu, Unajiuliza hawa jamaa wanacheza mpira huu wa Afrika au wanacheza mpira tofauti na Afrika?
Ndio.
Tukiwa kweli kabisa.
Kuna moja zilipigwa tukashtuka.
Kuna moja tumekaa mimi na wewe nikakwambia kaka, zimepigwa pasi mbili tu zikavunja mstari wa kwanza na wa pili.
Sio mchezo. Watu wamefika golini.
Kidogo kidogo liwe goli. Si bila vizuri.
Ndio.
Yaani ilikuwa mstari wa kwanza na wa pili kidogo liwe goli. Ilipigwa pasi nakumbuka ikamata Imam Ashuri afu akapiga pasi moja nzuri sana. Akawa amepeleka pembeni, nakumbuka ilienda kwa Mohamed Yani.
Kwa Trezeguet kule.
Ilitoka bwana, ilitoka upande wa kushoto kwa Mohamed Yani.
Kwa Mohamed Hani.
Umeona ilipigwa na Aludi Yeng.
Ikamkuta Mama Ashol katikati.
Ikamkuta Imam Ashuri katikati. Alafu akaipiga kule kule tena kwa nani? Kwa Mohamed Yani. Nikasema Mungu wangu, hawa jamaa wanacheza mpira wa namna gani? Hawa jamaa wanacheza mpira wa hapa hapa Afrika au kuna eneo lingine? So ukiangalia kwenye eneo la hiyo technical ability, quality, Al Ahly kiukweli ni bora. Ni bora. Young Africans walikutana na mlima mrefu. So kwangu mimi kiukweli Young Africans hawapaswi kuumia na hawapaswi kuwa wanyonge kwenye mechi ya leo kwa sababu wamekutana na timu bora. Wangefungwa labda na kitimu cha ajabu ajabu huko tungesema yes, of course Yanga mnafungwa na hicho kitimu. Lakini wamefungwa na Al Ahly kaka. Alafu unajilaumu. Wewe ulitegemea kwamba Yanga anaweza kumfunga Al Ahly?
Ni ngumu kuamini hivyo.
Yeah, ilikuwa ni ngumu. Yaani Young Africans alikuwa ameenda kutafuta sare, na ndio maana hata approach ya mwalimu Pedro Gonçalves alianza na watu wengi ambao ni defensive minded kuliko washambuliaji. Kwa hiyo hiyo ipo obvious kwamba Young Africans alikuwa hana uwezo wa kwenda kumfunga Al Ahly. Young Africans ni kibonde mara zote kwenye records zinaonyesha amefungwa zaidi na Al Ahly. Hata angekuwa nani hawezi kwenda kutafuta ushindi mbele ya nani? Ya Al Ahly. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans hawapaswi kuwa wanyonge leo, inabidi watulie zao. Kama kuna chocolate watafute, watafune. Kama kuna soda watafute, wanywe, na kama kuna sehemu wanaenda kula zao bata, weekend ndio inaanza hii, waende zao kula bata kwa sababu wamefungwa na timu bora.
Pengine kabla ukiambiwa sasa utafute unasema kwenye kikosi cha Young Africans mchezaji ambaye kwako amekuwa ni best, ameonyesha ile individual performance moja kwa moja, ama ni timu ambayo imecheza kwa kitimu team zaidi, nasema kwamba teamwork imeonekana.
Mimi navutiwa sana hivi sasa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto amebadilika kiukweli. Anacheza vizuri mno. Bakari Nondo Mwamnyeto anacheza vizuri mno sana sana, tuongee ukweli. Bakari amekuwa na utulivu mkubwa sana.
Beki la AFCON.
Beki la AFCON kiukweli amekuwa na utulivu mkubwa sana. Aerial balls, akiwa na mpira mguu, namna ambavyo anavyoanzisha mashambulizi, anavyofika kwenye matukio kwa wakati. So binafsi kwangu mimi amekuwa ni mchezaji ambaye ananiimpress kadiri ya muda unavyozidi kwenda. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameniimpress kwenye mechi ya leo ni Maxi Mpia Nzengeli kiukweli. Namna ambavyo alivyokuwa ana drive Young Africans kwenye eneo la katikati mwa uwanja, namna ambavyo alikuwa anachukua mipira kirahisi, anajaribu kuidrive, kuipeleka mbele, kwangu mimi ilikuwa ni bora sana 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 sana. Sina cha kuongeza zaidi, lakini ukweli ni kwamba Max Nzengeli ni X factor. Max Nzengeli ni X factor ambayo Fadlu Davids kwenye kikosi cha Simba Sports Club alikuwa anaililia. Max Nzengeli ni aina ya mchezaji ambao unapaswa kuwa naye. Mpira wa Tanzania ni mgumu, wewe lama unaujua. Ni mgumu sana. Kama una hicho kiwango cha ziada, ubora wa ziada, ni ngumu sana kuweza kufanya nini? Kusurvive. Simula vizuri. Kwa kwangu mimi Max Nzengeli alikuwa na mechi bora sana na nafikiri ilikuwa ni perfect kwa kocha Pedro Gonçalves kumwanzisha.